Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yaumiddin, amma ba'd. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam afdalu sadaqatu yata'allam mar'ul muslim ilma thumma yu'allimu akhahu. Ama baada, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, leo tunakutana tena katika mwendelezo wa kufundishana maalimu yale ambayo yatatusaidia katika nafasi moja kwenda katika nafasi nyingine insha Allah. Mimi wako ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Usisahau kama bado hujasubscribe, kulike, kushare na comment, uweze kukomenti hapo ili tuende pamoja katika masomo yangu kila ninapoyaweka, basi uweze kuyapata biiznillah. Na somo langu la leo tafundisha jinsi gani, njia gani ama nini ufanye ili mradi uweze kufahamu ni nani anayekufanyia ubaya, anayekuloga ama anayesababisha maugomvi nyumbani kwako, anatembea na mwenza wako, ama aliyekuibia, au njia nyingine yoyote ya kufahamu jinsi gani ya wewe nani anayekufanyia uadui. Lakini hii inabezi sana jinsi gani ya kuweza kuwaona wachawi na uchawi ulipo. Kwa hiyo njia hii nitakufundisha ukiwa umelala. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Nadua Online TV, njia hii itakusaidia sana sana katika kufahamu, katika kuona mwanga na vitu vingine. Lakini ni wasahi sana kwa wale ambao watakabahatika kuangalia kufanya idua jinsi gani ya kuweza kuwaona. Kwa hiyo msije ukamchukia mtu. Hakuna hata mtu mmoja akakaa akasimamia anataka kuwa mchawi katika maisha yake. Isipokuwa ziko sababu mtu zimeweza zikamuingilia au zikamsababisha na yeye mwisho wa siku akaingizwa kwenye makundi, akaja kuwa adui yako ama adui yetu katika maendeleo, adui yetu katika maisha, adui yetu katika ndoa, adui yetu katika mambo mengi mengi biidhnillah taala. Basi tuzidi kumfanyia dua, na nitakuja kuelekeza katika somo la maajabu ya Ndulele jinsi gani ya kuweza kumvua mtu uchawi na kumtoa mtu uchawini hata pasina kutaka yeye mwenyewe. Sasa ukihitaji kumuona mchawi, ukitaka kumuona ni nani ambaye anakuroga au amekuroga, hata kujua uchawi gani ambao amekutumia kukuroga, basi wewe unatakiwa uswali sunatul haja raka mbili. Raka ya kwanza utasoma surati Nashara mara tatu, ya pili utasoma surati Al-Qadr mara tatu. Alafu katika nanio baada ya salamu pale utasema astaghfirullah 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 mara 100, la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mara 100. Kisha maliza hapo utasema Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa salli mara 100. Ukimaliza hapo utasema ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif mara 129. Sasa ukishamaliza hivyo mara 129 utafumba macho, kisha utasoma ayati Kursiyu mara 7. Allahu la ilaha huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Yani hii aya utaisoma mara 7. Ayat Kursiyu inapatikana katika surati Bakara aya ya 255. Ukiandika 2 nukta nukta zile 2 nukta 225 255 utaipata ayati Kursiyu. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utasoma hii ayati Kursiyu mara 7 huku umefumba macho. Ukimaliza utanuia, unasema Mwenyezi Mungu, nataka niwaone wanga, nataka niwaone wachawi, nataka niwaone watu wote wananisaidia. Lakini ya ayati Kursiyu nimeisoma kwamba iwe ni kinga yangu. Mimi nimefumba macho, wao hawasinione, ila mimi nataka niwaone. Ukimaliza hapo sasa utafumbua macho, utasoma surati ya Kauthar, yani inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sura hii utaisoma mara 100. Nikwambie ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Nadua TV, Suratul Kauthar ni sura yenye mafumu mengi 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 sana.
Na sura hii kama ilivyozungumzwa, sura yenye kheri nyingi, lakini ina kheri nyingi sana. Watu wengi wanaitumia katika masuala mengi tofauti tofauti, wanaitumia katika majambo mengi tofauti tofauti. Niko na madarasa yake matatu, maajabu ya Suratul Kauthar. Insha Allah Mwenyezi Mungu atapotujalia kuyaweka katika Nadua TV, nina imani utafaidika sana na utanufaika sana kutokana na masomo yake, ni mazuri sana sana. Hivyo utapomaliza sasa kusoma Suratul Kauthar mara 100, utaweka tena nia ya kusema nataka niwaone wanga, nataka niwaone wachawi, nataka niwaone wale vibagula wote ambao wananisumbua, wananirudisha nyuma katika maisha yangu, ama wananisumbua usiku. Hapo unakuta kuna nyumba mengine watu kila siku watu wanapiga makelele, wengine watu wanalalamika, mtu kila siku aumwa, akitoka kwa mganga karogwa tena, akafanywa hivi. Kwa hiyo unataka sasa ujue njia gani ya kuweza kumsaidia, na mchawi ukimfahamu basi jua umenusurika sana sana. Nitakuelekeza hapo baadaye katika nitapomalizia nitakuelekeza kwa nini nawafundisha hii ili muweze na nyinyi kufahamu. Sasa ukishamaliza kwa nini na kufundisha hii njia, nitakuja kukuelekeza hapo kwa sababu gani. Nitakuja kukwambia we twende pamoja na mimi. Ni Mwalimu Nibuka na hii ni Nadua Online TV. Kwa hiyo ukishamaliza hii mara 100 yako ukaisoma, utaweka tena nia. Ukimaliza hapo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 10. Kisha wewe utakwenda kulala. Kwa hiyo jambo hili au dua hii utaifanya punde tu utapohitaji kulala, yani utafanya usiku tu. Ukimaliza kusoma weka nia yako, basi utafanya hivyo. Lakini vile vile unaweza mtu anaweza kana anakuambia fulani labda mchawi, labda fulani ni mchawi, labda mtu anaambia mke wake mchawi au mume wako mchawi. Unaweza ukaifanya njia hii kwa ajili ya kupata uhakika ama kufahamu ukweli uko wapi. Lakini kingine na njia hii unaweza tena vile vile kuitumia kwa mfano labda kuna watu wengine, mfano kama sisi ni waganga ama wale wataalamu. Unaweza ukaletewa mgonjwa, umeletewa na watu wanakuwa wamekuja pale, labda dada yake, mjomba wake au ndugu yake. Kwa mara nyingi sana wagonjwa, watu ambao wanayekujaga kumsindikiza mgonjwa kwa waganga wanakuwa ni wachawi. Sio wote, mara nyingi. Nimesema sio wote, mara nyingi. Kwa hiyo unakuta wewe ukiletewa mgonjwa labda usiku, wewe piga dua yako, lala. Utafahamu huyo mgonjwa labda karogwa na bana mjomba wake, kama karogwa na bibi yake, ima shangazi, mama, atajua mwenyewe. Wewe utafahamu, utajua kumbe hapa fulani akija huyu nishirikiane naye tu, sio mtu mzuri. Lakini umuhimu wa kumjua mchawi la yake moja tu. Mfano ukajua labda wewe mgonjwa umerogwa na fulani, ama wewe mganga unajua kabisa aliyemleta huyu ndo mchawi, labda amemloga ama mchawi tu. Kwa hiyo unachotakiwa wewe, kama mgonjwa wako anahitajika dawa ya kumfungua ama dawa ya kumnywesha, mpe mwenyewe yule amnyweshe. Mpe akamfungue, atamfungua vizuri sana na atamtibu, na kumtibu huyo mgonjwa utaona ni rahisi sana, kwa sababu mchawi hataki kuambiwa mchawi, anatakiwa kuambiwa yeye ni fundi. Kwa hiyo akishaona umeshirikiana naye atakusaidia, akiona umegombana naye atakusumbua. Kwa kama wewe mtaalamu uko na wajua kilinge changu leo bwana nimelaza wachawi watatu. Kwa hiyo hata usipate nao shida. Waambie tu jamani wakubwa, kama kuna ubani hapo au kuna nini, tambikeni tambikeni hapo sijui nini. Watasema tu bana sijui nini nini. Hatujui chochote, lakini wakifika muda wao wa kazi watatambika na utaona tu. Na siku zote waganga wanatangazwa na wachawi. Unaweza kuona kwa mtu kafika umetoka labda Morogoro umeenda hadi Iringa. Ukafika siku ya pili ukuta wateja wanakuja, unajiuliza wateja kawaleta nani? Kwa hiyo usiku wakipita tu unajua hapa kaingia chuma hapa. Kwa na wachawi na wao wana wagonjwa wao. Mchawi ni uchawi tu, lakini nyumbani kwake anatakana akawa na mgonjwa, akawa na mjomba wake anaumwa na vitu vingine. Kwa hiyo akishamaliza pale anakuambia bwana nenda sehemu fulani, akamwambia lakini usimwambie kama nimekuambia mimi sijui na nini na vitu vile ambapo wanaweza wakavifanya. Kwa hiyo ukishafahamu kwamba uchawi au mchawi anaweza akaja katika nyumba yako ama katika eneo lako la biashara au katika eneo lako la kazi labda kilinga na vitu vingine, usigombane nao, unatakiwa tu tushirikiane nao, lakini fahamu wao sio watu wazuri. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sura Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab, mpaka mwisho wa hii sura, suratul Nasi na sura Ikhlasi, Ayat Kursiyu, na tumsalie mtume mara 10. Mwenye kusoma sura hizi asubuhi yani akasoma kul Allahu 3, kul a'udhu bin nasi 3, kul a'udhu bil falaq 3, Ayat Kursiyu 3, na akamsalia mtume mara 10, akajipulizia mwili wake. Yani kwa mfano, yani ukajipulizia mfano afu ukaanza kujipaka paka ili mwilini kote, yani ukajipaka paka vizuri, mwisho wa siku mkutwa, yani mwili mzima Unamaliza unajipulizia, basi Mwenyezi Mungu atakulinda na uchawi na majini na ushirikina kuanzia asubuhi mpaka usiku. Na usiku ukifanya hivyo, basi utalala hivyo katika ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka asubuhi. Hii ni Nadwa Online TV. Leo tulikuwa tunajifunza katika jinsi gani ya kuweza kufahamu mchawi. Kwa hiyo hii utaweza kumjua mchawi ama ni nani ni mchawi. Unaweza kuthibitisha kutaka kumprove kwamba fulani kweli ni mchawi ama si mchawi, ama la. Unaweza kutaka kujua labda mimi nafanywa uchawi na nani na vitu vingine. Lakini ni wasae sana ndugu zangu, tusishike mapanga, tusishike bunduki kwenda kuwasumbua watu kwa sababu yeye ni mchawi. Ziko njia za kufanya, na ukishamjua mchawi ni rahisi sana kuweza kutengana naye. Lakini vile vile sasa ukajua labda fulani yeye ni kwako ni mchawi, njia gani unatakiwa ufanye? Chukua panga au msumari, andika jina lake chini pale. Ukishaliandika ile jina lake chini, kwa labda mfano labda Maalim Nibuka, labda ndo mchawi, ukaandika ile jina lake pale chini. Chukua labda kijiko, lizoe ile jina lake vizuri sana, alafu tia kwenye chupa. Tia kwenye chupa, chupa nzuri. Kutoka hapo chukua misumari, tia mule labda misumari yani kwa witili mmoja, mitatu au saba. Ukishamaliza pale chukua tia mule mule. Ukishamaliza kuchukua, ukishatia ile misumari mule, katafute unga wa mlangamia, kaweke mule kwa nia yako. Sema tia unga mlangamia, au kama ukikosa mlangamia kachukue unga wa muhinge. Ukishachukua pale, sema mimi namfunga huyu mtu akiniloga tu au akitaka kunifanyia ubaya, mimi fulani bin fulani, hii misumari iwe mikuki ya kumtoboa, basi biiznillah taala hataweza. Ukimaliza hiyo chupa yako utaenda kuizika sehemu tatu, ima kaburini, njia panda, ama sehemu yenye mahame. Biiznillah taala kila kitu kitakwenda kuwa vizuri. Kwa wale ambao hujajiunga katika group la WhatsApp, utatuma neno niunge kwenda katika namba 0655959594. Lakini kwa wale hawajapata vitabu vya Mwalimu Nibuka, basi utaniambia hapo, utavipata kwa njia PDF lenda na vitu vingine. Lakini kwa wale ambao watakuwepo karibu na Dar es Salaam au wanahitaji vitabu mbalimbali, basi fika kwa Kariakoo pale kwa Masjidi Mtoro, utaenda kuvipata vitabu mbalimbali vya Mwalimu Nibuka. Nikusai sasa, kama bado hujasubscribe, huja like, huja share, huja comment, wewe comment hapo. Mimi ni wako Mwalimu Nibuka na hii ni Nadua Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.